Hospitali ya Rufaa ya Morogoro imeingia lawamani kutokana na wananchi na wagonjwa mbalimbali kulalamikia kwa kile kinachotajwa imeshindwa kutoa huduma muhimu, kinachochangia uwepo wa usumbufu na hata kukosekana kwa mahitaji muhimu hospitalini hapo. Robert Mayungu anakuja na taarifa kamili.
Wakiongea na Azam TV, baadhi ya wagonjwa hao wameiomba serikali kuingilia kati huduma zinazotolewa hospitalini hapo, ambapo huduma mbalimbali zimekwama katika hospitali hiyo.
Kwa sababu tukifika hapa watu wanakuwa yani wanakaa hapa muda mrefu mapokezi. Kule kuna huduma nzuri wakati wanatupokea vizuri, wanakuja hadi hapo ni mapokezi mazuri, lakini ukiingia hapa unakaa muda mrefu. Sasa hatujui tatizo liko wapi. Unaona, hiyo ni changamoto kubwa.
Tumefika mapokezi, lakini ajabu viti vya kumpakiza kutoka kule kuja hapa imeshindikana. Tumetafuta hatukupata, imebidi tumlete kwa kumkokota mpaka huku.
Sawa.
Kwa hiyo malalamiko ni nani, huduma, yani vifaa vitendea kazi.
Changamoto nyingine ambayo inajitokeza ni kwamba unaenda kwa daktari, unaandikiwa dawa, lakini unaambiwa kwamba hizi dawa ulizoandikiwa hazipo kwenye orodha ya bima ya afya. Kwa hiyo ukienda dirishani unakosa dawa. Kwa hiyo inabidi uingie tena mfukoni uende ukanunue. Kwa hiyo dawa hatupati, saa nyingine tunaondoka hivi.
Kwenye taasisi kama hii haitakiwi na mgao wa maji. Kuna wakati mwingine mabomba yaliyoko pale unakuta maji yanakuwa hayatoki, inalazimika kutafuta kwenye bomba la njia nyingine ambayo ni mbadala. Kwa hiyo hilo nalo lishughulikiwe.
Naye mganga mfawidhi wa hospitali ya Rufaa ya Morogoro, Dr. Rita Lyamuya, ameahidi kuhakikisha anashirikiana na uongozi mzima wa hospitali hiyo ili kuhakikisha huduma zinaboreshwa kwa maendeleo ya taifa.
Nishukuru sana kwa jinsi ambavyo umeweza kuyaleta haya malalamiko, kwa sababu sisi tukiwa humu ndani wakati mwingine inakuwa sio rahisi sana kujua what is going on, lakini nyie ambao mnayapata kutoka kwa wananchi tunafurahi kwa sababu tunavyoyapata ili tuweze kuyafanyia kazi, kwa sababu nia ya hospitali ni kusaidia wananchi na sio kunyanyasa wananchi. Nimeyapokea kwa mikono miwili with positive, yani kutoka na haya ambayo umeyaleta, yakiwemo hayo ya.
Naye mbunge wa jimbo la Morogoro mjini Mheshimiwa Abdulaziz Abood ametembelea katika hospitali hiyo na kutoa ahadi ya kununua viti 5 vya kubebea wagonjwa wanaohitaji huduma ya mionzi. Robert Mayungu, Azam TV, Morogoro.